Ni Ndani ya Mtungi. Ili kuwa mwanafamilia, usiache kusubscribe, like na comment ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu zikiwa za moto moto.
Mwanamke huyu alishambuliwa na mumewe ambaye hakuwa peke yake, bali pia alileta baadhi ya wauaji ili kukatisha maisha yake. Katika harakati hizo, mwili wake uliharibiwa vibaya mno na madaktari walisema ya kwamba kuishi tena itakuwa ni ngumu, lakini mwisho wa siku hakupoteza maisha. Alizinduka na kujikuta hana kidole na mwili wake wote umejaa maumivu na makovu.
Yakkiriza omusango ne bamusalira emyaka 3, bamusalira genda okuggalayo nga bakomawo omuntu bamusalidde emyaka 4.
Je, ni jambo gani alilofanya lililomkera mume wake? Kwa nini mume wake alipanga njama ya kutaka kumuua mke wake mwenyewe mpaka akaamua kuajiri wauaji?
Bamala omusalira emyaka 4, tugenda okukola tubeera awo.
Alipataje nguvu ya kusimama tena licha ya changamoto alizokumbana nazo? Kwa nini hatakuja kumsamehe mume wake?
4, 4, 4, 1, 2, 3.
Tumemtembelea mama huyu mwenye watoto wawili anayeishi Uganda na anatuelezea zaidi kilichotokea.
Amannya gange bampita Nalubega Madina.
Madina alikuwa na familia nzuri na waliishi kwa furaha na amani. Aliamua kwenda ughaibuni kwa ajili ya kutafuta pesa ambazo zingemsaidia yeye na familia yake kuishi vizuri na wawe na familia yenye mafanikio.
Twatuuka ekiseera ne tufunamu embeera ey'okubeera nti nga tuli ewaka.
Kuna wakati tulikuwa tunakosa pesa kabisa, hivyo niliamua nichukue hatua na kwenda kufanya kazi nje ya nchi ili kuepukana na umasikini tuliokuwa nao.
Ne nsalawo nze ŋŋende ngendeyo okukola. Omwami okugenda okukola ne nakamuzaalamu omwana ennyumba wa bulenzi.
Mimi na mume wangu tulikubaliana hilo na nilifanikiwa kupata kazi Oman. Nilimwacha mtoto wangu wa mwaka mmoja na kwenda Oman, lakini mambo hayakuwa sawa na baada ya mwaka mmoja nikarudi nchini kwangu.
Sooka
Aliporudi alimweleza mumewe kuwa kazi aliyoipata haikuwa na malipo mazuri na hawakuwa wanalipwa kwa wakati. Mumewe akamwelewa na akamkaribisha nyumbani. Ingawa hakurudi kinyonge sana, alikuwa na pesa na kumnunulia mume wake pikipiki ambayo pia iliwasaidia kuingiza pesa.
ng'abalala baŋŋambye ate Saudi yo wali kale era n'angeya.
Baadaye nilipata kazi nyingine kutoka Saudi Arabia na baadhi ya wafanyakazi wenzangu walinipendekeza na kuniambia nisiache nafasi hiyo.
Naye
Nilisaini mkataba wangu wa pili kuondoka kwenda Saudi Arabia, na Saudi Arabia ilikuwa ni tofauti kidogo na Oman, maana nilikuwa napata pesa zaidi ya Oman.
nkyusa ngenda mu mbeera ensalawo njagala nnyo
Nilikuwa nikihifadhi kiasi fulani na kingine nilikuwa nikiwatumia nyumbani.
ngenda okuviirayo ngulidde piki ebirala
Nilifanya kazi huko hadi mume wangu aliposema inabidi nipate mtoto wa pili. Hivyo nilichukua likizo na kurudi nyumbani. Lakini safari hiyo mumewe alimwomba atoe pesa zote alizokuwa amehifadhi, na jambo hilo lilimtia mashaka sana, na ndiyo maana hakufanya hivyo, japo mumewe alitoa sababu nzuri ya kutaka pesa hizo.
naye mu kukola akasente saakamusindika
Siku zote nilikuwa nikimtumia pesa za kugharamia karo ya shule ya mtoto, na kuna wakati alinidanganya kuwa anataka nimtumie pesa awekeze kwenye kilimo, na nilimpatia. Lakini safari hii aliponiomba pesa, nilichofanya cha kwanza ni kununua mashamba mawili, kisha nikamwambia kuwa mimi naenda kukarabati nyumba badala ya kununua gari.
Wano teyankima bulungi
Siku zote alikuwa ni mtu mwenye kujali na mnyenyekevu kwa mumewe, tofauti na wanawake wenzake ambao walikuwa wakienda nje ya nchi wanapopata pesa wanawakataa waume zao. Kilichomshtua ni kwamba baada ya kurudi alikuta mumewe amezaa na mwanamke mwingine, lakini bado alimsamehe na kukubali kumlea mtoto huyo ambaye alikuwa na miezi 9 tu.
Awo nange we nafunira oluki olubuto.
Baadaye nikapata ujauzito na wakati huo nilishakarabati nyumba. Kusema ukweli, maisha ya mume wangu yalikuwa mazuri mno, kwani nilimpa pesa ya mtaji wa biashara kubwa, lakini alichonizawadia ni kutaka nisifanye kazi yoyote, badala yake nikae nyumbani na kufuga kuku.
Ekyeriwo yali
Kila kitu kilikuwa kikienda sawa kati ya wawili hawa na uhusiano wao ulikuwa ukiimarika kila siku, maana maneno ya kimapenzi yalikuwa hayakauki vinywani mwao. Walikuwa ni moja ya wanandoa bora zaidi kwenye kijiji hiki, na mwisho wa siku mambo yalianza kwenda vibaya.
Era olunaku lwakya n'aŋŋamba, "Mummy, njagala kubatwalako mizannyo."
Aliniambia tutoke, mimi nikakataa kwa vile nilikuwa na uchovu wa mimba.
Waliwo omuzannyo egwaliwo
Akanilazimisha tukaenda mahali fulani, tulikuwa na mtoto wetu. Baada ya kula na kunywa, akaletewa bili na kutuacha pale.
Kati
Nilitegemea angerudi baada ya muda mchache ili aturudishe nyumbani, kumbe alikuwa na mipango mibaya. Lakini baada ya masaa kadhaa alinipigia simu na kuniambia rudi nyumbani haraka, lakini mimi nilimwambia hapana, ili aturudishe yeye, lakini alikuwa anaongea kwa hasira sana.
era omwami ng'akimanyi balwana ate ŋŋamba nti njagala nsooke.
Siku ambayo ilianza kwa furaha kwa wanandoa hawa iliisha vibaya. Baada ya kufika nyumbani usiku huo wa manane, hakukuwa na dalili nzuri kabisa, kwani nyumba nzima ilikuwa na giza na hali ya kuogopesha, na sio kawaida nyumba yao huwa hivyo, na kilichofuata ni maumivu.
Tandika okukola ki? Okuntema olw'ekitema kati
Nilizunguka nyuma ya nyumba, lakini mume wangu na wanaume wengine ambao sikuwaona sura zao walinikuta na kunipiga panga kichwani. Mimi nikalizuia kwa mikono yangu ili lisinidhuru kichwani, na ndipo nikakatwa vidole vyangu.
Atema mikono naki na ngalo, engalo zonna ne zituuka ne zikola ki?
Ilikuwa ni hali ya kutisha sana, na hakuweza kujua ni kwa nini mume wake alidhamiria kutaka kumuua. Alipiga kelele za kuomba msaada, lakini hakukuwa na jirani wa kumsaidia, hivyo aliamua kujilaza chini na kujifanya amekufa. Mume wake alikimbia, ndipo majirani walijitokeza na kumpeleka hospitali kwa ajili ya matibabu. Nakumbuka wakati huo alikuwa ni mjamzito.
Okubanga olugalo olumu baaluggyako, ebiwundu byali by'amaanyi mu mutwe muno nnyinamu, kuno zino engalo zaali zireebeeta bazanzize.
Mwili wake wote ulikuwa umeharibika na hakufikiria kama angeweza kupona. Mikono yake ilikosa nguvu na kidole chake kiliondolewa. Hata madaktari wenyewe hawakuamini kama mwanamke huyu angepona.
Nti ali awo tuli awo n'abajjanjabi.
Daktari alimhudumia kuanzia saa 9 usiku mpaka saa 4 asubuhi, na wengi wao walikuwa wakinikatia tamaa na kudhani ya kwamba nisingeweza kupona. Pia nilikuwa nimepoteza tumaini nikifikiria ya kwamba wakati wowote nitakufa, lakini madaktari kwa kweli walijaribu kadri wawezavyo ili niishi. Wakati yupo hospitalini, kijana mmoja alimfuata na kumwambia kuwa yeye ni miongoni mwa vijana waliolipwa na mumewe ili kummaliza kabisa. Kwa bahati mbaya, yeye na wengine walikuwa hawana maelewano mazuri wakati huo, na mtu huyo amejitaja mwenyewe ili akamatwe na aepuke kutafutwa kama muuaji ili aishi kwa amani.
Waakiri nze muntwale ku poliisi.
Yule mtu alipelekwa polisi, uchunguzi ukaanza na wale wote waliokuwa sehemu ya mpango huo walikamatwa. Mume wangu pia alikamatwa, alipelekwa gerezani na alisubiri mahakama ifanye kazi yake. Bado alikuwa hospitalini, lakini bili iliongezeka kila siku na pesa zilikuwa zinamuishia. Lakini baadhi ya watu walimuunga mkono na kumlipia pesa zote alizopaswa kulipa. Kwa hivyo alirudi nyumbani, na siku aliyojifungua ndiyo siku mumewe alitakiwa kwenda mahakamani, lakini haikuwezekana, maana mwanamke pia alitakiwa awepo.
Yakkiriza omusango
Mume wangu hakukanusha tuhuma zilizokuwa zikimkabili na alisema wazi kuwa alitaka kuniua, na ndipo mahakama ikamhukumu miaka 4 jela. Nilibaki na makovu mwili mzima. Nilihitaji kuwalea watoto wangu katika mazingira mazuri.
bwe kiti ekintu nga kikola ki? Nga kiggweerawo.
Cha kushukuru Mungu ni kwamba nilikuwa na mashamba mawili na niliuza moja ili kusaidia kulea watoto wangu, na ninapenda kuwashauri watu wawekeze kwenye mali kama mashamba.
Teyatawaanya.
Hadi sasa mama huyu haelewi kabisa kwa nini mumewe alifanya vile, maana hakukuwa na matatizo yoyote baina yao, na anasema hata akimaliza kifungo na kutaka kurudi nyumbani hawezi kumsamehe katu, ingawa hali ni ngumu kwa mwanamke huyo
Ye nkimanyi ebbanga lye ligenda kuggwayo awase omukazi omuki alina emikono emiki emiramu, naye era nze nja kusigala ndi mulema ppaka kufa kwange. Oba owulidde? Ekituufu ekyo tekisoboka. Ekyo tekisobokerako ddala.
kutokana na ulemavu wake, lakini bado anapambana na watoto wake. Kwa vile hajazeeka sana, tulimuuliza juu ya mpango wake wa kuolewa, naye akajibu akasema kuwa kutokana na makovu na kupoteza vidole hakuna mwanaume atakayempenda tena, na hata akitokea hayuko tayari, na matatizo ya vidole yanamfanya asifanye kazi kwa ufasaha.
Nasooka mu Oman ne ngenda ne nkolayo.
Kwa sasa mikono yake haiwezi kufanya kazi kwa ufasaha. Hali hiyo inampa ugumu kujipatia riziki. Kwa msaada zaidi, unaweza kuwasiliana naye direct kwa namba za simu ambazo tumekuwekea kwenye maelezo ya video hii. Hicho ndicho kisa cha mwanamke huyu. Inatufundisha kwamba maisha yanatuletea changamoto tusizozitarajia, lakini nguvu ya upendo na familia na ujirani mzuri unaweza kutubeba kwenye nyakati ngumu.
Hii ni Ndani ya Mtungi. Ili kuwa mwanafamilia, usiache kusubscribe, like na comment ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu zikiwa za moto moto.